Jana ilikuwa ni moja kati ya siku za muhimu sana kwenye maisha ya Dida. Mara baada ya Dida kuweza kukamilisha shughuli nzima ya sherehe, mara baada ya ndoa kuweza kukamilika, pia alipata nafasi ya kuweza kujumuika pamoja na wenzie. Ilikuwa ni moja kati ya siku moja nzuri sana kwa upande wake, na of course moja kati ya mambo mazito ambayo Dida aliweza kuyafanya ni kuweza kucelebrate maisha ambayo alikuwa amejaliwa kuweza kuwa nayo. Na kwenye celebration ambayo alikuwa anaendelea, hakuna vitu vingi ambavyo vilijitokeza, lakini sasa mzozo umetokana na picha ambayo mnaitazama. Watu wamereact vibaya sana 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 mitandaoni. Mimi mara baada ya kuweza kukutana na hii, of course imenibidi pia niweze kusogezea mwana HAS-BLLION, nikuulize pia na wewe kwa upande wako, wewe unahisi kwani hiki kilichojitokeza ni kitu cha namna gani? Ni kizuri ama ni kibaya? Lakini all in all ni kwamba jana, mbali na picha na mambo mengine, Dida aliweza kufanikisha kile ambacho alikuwa amekipanga, kama ni sherehe ilikamilika, na of course kwa wale ambao walipata fursa kuweza kutazama walijua fika kwamba Dida ameolewa, na hivi ndivyo ambavyo shughuli nzima ilikuwa siku ya jana wakati anajiandaa kuingia ndani, lakini pia namna ambavyo ndoa ilifanyika all the way kutokea hapa HBTV, hivi ndivyo ambavyo hali ilikuwa. Endelea kwa sehemu ya HAS-BLLION.
Huu mfuko wa mbele mambo yakae vizuri zaidi.
Kama kina kwake tulipokaa naye hivyo wakae miaka mingi mpaka umri unavyoenda wasitane inshallah.
Alhadi, ili vazi ni wewe ndio umebuni
Sana hapa ni tulitoka ki Oman.
Mashallah. Haya, inshallah basi karibuni ndani. Karibuni sana kwa uzuri kabisa. Haya bwana, tuko hapa kwenye shughuli nzito zaidi. Leo ni siku ya Dida, ni siku ya harusi. Leo aolewa vizuri kabisa. Tuko hapa kama unavyoona, tuna waheshimiwa kadha wa kadha, na ni jambo la heri kabisa kwa ajili ya kumchukua dada yetu jumla jumla, na tutegemee kumuona.
Jamani, karibuni mabwana, karibuni, jisikieni mko nyumbani, karibuni sana, karibuni sana.
Haya, karibuni. Karibuni, hapa ndo nyumbani kwa kina Dida. Ili buffet la kwetu jamani, litakalobaki tutaliweka kwenye gari yangu.
Inshallah.
Mmenifahamu vizuri?
Inshallah.
Waislamu semeni inshallah. Haya, tukaribia hapa kwa uzuri kabisa.
Bahati mbaya tumeingia na viatu.
Ngoja hapa sasa hapa.
Sana. Na ni sunna hasa.
Ndio.
Unatoa kidogo unakuja unamalizia baadaye. Na ikikupendeza unamaliza yote. Kwa hiyo huyo alichofanya hicho cha kubakisha ni jambo bora.
Mashallah, mashallah.
Baadaye utamalizia.
Sasa mimi sijui nitamalizia lini, tumswalie Mtume jamani. Haya, nitarejea. Haya, inshallah, kama unavyoona leo ni siku ya furaha leo. Tuko hapa, kuna shughuli nzito zaidi, harusi ya
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tena sijasikia.
Na tumeambiwa jamani, vigelegele ni suna jamani, pigeni vigelegele huko. Kwani kuna mtu amenuna? Haya, inshallah, namuona hapo shekhe wangu wa mkoa wa Dar es Salaam, ukiambatana pia na bwana harusi. Leo bwana harusi bwana, ndevu zako sijaziona zile za kihalmashauri sijaziona leo. Haya, panapo majaliwa inshallah.
Shehe, ninatumaini labda utakuwa na mawili matatu ya kusema kuhusiana na neno ndoa. Maana kuna makapera wengi hapa, labda uambie na faida za ndoa, waachane na ukapera.
Bwana, tutambue tunavyosema, mimi naitwa Idris, ni ndugu wa bibi harusi, mtanidunia radhi jamani. Lakini niwaambie kwamba leo hapa tuna shughuli kubwa sana, ukiacha pia ndugu yetu katika imani, Sheikh wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ndo anatuongozea kwa Shughuli nzuri sana. Huyu asiposema kwamba leo hakuna Idi, sisi hatuli tena. Umenifahamu vizuri eh? Lakini pia tuko hapa, ukiachana na meya wa Dar es Salaam, tuna meya wa Ubungo, tuna meya wa Kinondoni. Labda meya wa Ubungo kwanza uanze kusalimia hapa kwa namna moja au nyingine hapa tuzungumze. Utakuwa umevaa kanzu tuseme inshallah jamani.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salamu zangu ni kigeregere. Asante Alkhali. Na
Nasema endeleza kwa sababu utambulisha
ndugu wanafamilia, shehe wa mkoa.
Kuna mengi ambayo hayatoshi, na nikieleza sana hapa huyu bwana harusi ataona kama namwekea usiku, mengine haelewi, anaona shekhe namna gani hamalizi. Yani bilisani alhal, ukimtazama hapa ndani ya moyo wake kama unaingia, ni kama vile anauambia usiku leo, ya lailu tul, usiku kuwa mrefu leo, nina kazi maalum. Ndani ya moyo wake anauambia usiku urefuke. Wa ya naumu zul, usingizi ondoka, sikuhitaji leo, sitaki usingizi kabisa. Wa ya subhu qif lam tatla, asubuhi tulia usichomoze. Bilisani alhali ndivyo anavyosema huyu bwana hapa. Kwa hiyo nikiendelea anaona namwekea usiku, na mimi sitaki nimwekee usiku, na Dida naye ana pressure zake, anataka amuone. Kwa hiyo si vyema kurefusha maneno. Huko wakati tutazungumza nao, tutawasihi. Na mimi kama mshenga wa mstahiki meya, yani ndoa ya ajabu sana, sijapata kuona shehe huyo huyo, mshenga huyo huyo. Basi umeniweza sana rafiki yangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie ndoa hii iwe ni ndoa ya kheri, na apatishe ndani yake kizazi cha kheri, na awakinge na mahasid na mafatan na vizavizabina na mahasid. Mwenyezi Mungu awakinge katika ndoa yao. Mafisadi viwembe wanapenda kuchokoa chokoa ndoa za watu, wanapenda mambo ya watu yaharibike. Hapana, lazima tuombeane kheri. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana shekhe kwa maneno mazuri. Nafikiri watu wenye akili timamu yamewaingia na inshallah tutayatekeleza. Asante sana. Sasa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.